Sir Gachagua, Sir Gachagua, Deputy President, this is for you. I'm a senior driver. Kutoka 28 nimekuwa driver. But saa hizi mimi nalala chini hapa. Hapa hapa unaona hapa. Sina blanketi, sina nini. Hapa nalala hapa. Sir Gachagua. When you talk, I'm 008/1. Sir Gachagua, this is direct to you. Na sikuogopi. I'm telling you this. When you promised me, you promised the Kikosi 100 days. You failed us as police officers. Na sikuogopi. It's hard. Mimi niko na nimetrain being a police officer for the last 12 good years as a driver. Driver kutoka Isiolo, Sir Steve Balongo ako alikuwa PDO, PDE wapi, nimeendelesha sa nini Kanyere, Joseph Kanyere, a very senior police officer a very senior officer in the government, na mimi hata corporal sijapata. Do you think it's worth? Nasia. Yani because mimi sina mtu kutoka Karatina anaweza nishika mkono nipate corporal ama nipate at the next rank. I'm just useless. In regardless of being a senior police officer, a driver for 14 good years kwa hii kikosi. Do you think that is worth? Kwa Kikuyu tutasaidika saa ngapi? Tukateithika rĩ? You are in the government. Uhuru was there. Sisi kama police officer, sisi tuko chini, tutasaidika saa ngapi? Think about it. Rethink about the decision we made. See, I don't vote and I will never vote. But usinisaidie mimi as mimi in my family, if you can help, just help my wife. My wife was there for me. She has been there for me. She will always be there for me. She is called Anne Wanjiru Mbugua. Just a mere school teacher, high school teacher, or Joro Secondary. English late. Anne Wanjiru Mbugua. God bless you. Mama, I love you so much. But Gachagua, you should get this. Mimi sina mshahara. My wife have supported me for the last 7 good years because I don't have a salary. I have overcommitted myself. But Gachagua, God bless you. Mungu akubariki.
We, jamani, guys, this is so so sad. I hope mmesikia huyo police officer anasema vizuri kuwa yani pale ye hana mshahara, hana that salary. Ukweli analipwa but hakuna. Let me tell you one thing, kuna watu maybe wenye hawa understand our police officers. Okay, tuseme huu ni mtu mwenye amekaa pale 10 years, alienda pale akaanzishwa maybe na tuseme 20 or 25K, maybe kama zimeongezewa akaongezewa 2K zikafika tuseme 20, around 26 27 hapo. Kwa hiyo miaka yote hata akiongezewa zifike 30, let me tell you guys, saa hizi na ile uchumi yenye iko Kenya, alafu tena uhesabu huu ni mtu mwenye akona familia yake, hata kama ni 30K na ni mwanaume, hiyo pesa ni kidogo. Huyu ni mtu mwenye ana sacrifice. Hata ukimwangalia this man, he is in depression. Hata ukiangalia tu venye anaongea, yani ni ule mtu anakuanga anakaa anakaa anaangalia mambo, yani anasema it's the high time sasa nitokezee, I have to talk what is in me. Na acheni niwaambie, that's what a lot of police officers wana go through. Unaweza patana na hawa police officers huko, unaona mtu tu anakuangalia tu hivi, ako na hasira zake, ha? Anakufanyia mambo zingine, kuchukua pesa za watu kama wenye tunasema ma DCI na and whatever, wanachukua pesa za watu. But wanafanya hivyo kwa nini? Our government ukweli imewaweka pale, na ndio unaona corruption haitawahi isha hii Kenya. Haitawahi isha. Why? Huyu mtu hata akitaka kukosa kuchukua hongo na anakumbuka kwake hajalipa stima, Watoto wake hawana kitu ya kukula, mbona asichukue? Atachukua tu.
Ndio at least asave ile familia yake. So me for me I'm happy for this man kucome through na kuongea, yani kitu yenye ana feel, ile uchungu yenye ana feel. Unasikia, yani amekuwa driver for 12 good years na hajawahi hata pata ka promotion, hata ka promotion. Uhuru amekuja akanini, akatoka akaenda. Aya, watu wengine tena nao wakakuja, wanaenda wakipandishwa cheo, wakipandishwa cheo, wenye wako juu, but hawa polisi wa kawaida hakuna mahali wanaenda. Hakuna mahali wanaenda, hakuna kitu wanapewa. So okay, we ngũkũgũthama umothie, msijari, ni mtoto wako hapa ananisumbua akili, yani haezi goja nimalizie. So oh my goodness. So ndio nawaambia, unaangalia unapata hawa watu wamefinyiliwa sana, wamefinyiliwa sana. Hakuna mtu haezi at least akakuwa, yani aka upgrade. Alafu ujue huyu mtu akiwa pale si rahisi ati upate huyu mtu ataweza kufanya mambo zake like vyenye inafaa, cause our police officers wengi most of the time ni wale huyu anatumwa huku, anatumwa side ingine, unapatanga wengine okay, maybe familia yake, tuseme familia yake iko Nairobi na yeye mwenyewe anafanya kazi Isiolo. Unaona, hata kama ni kufanya biashara haitakuwa rahisi. Saa hizi walikubalishwa, nilisikia walikubalishwa kufanya hizo biashara, but just know kama maybe uko in that distance haitakuwa tena rahisi. Huyu hata police officers, I'm so happy cause yani amejaribu ku acknowledge wife yake. Si watu wengi wanaweza fanya hivyo. Amesema mwalimu wa high school, yani yeye ndio anamsaidia cause yeye mwenyewe hana pesa yake, haina mahali inaweza enda, hakuna kitu. Hakuna mahali inaweza mpeleka, hata ni pesa kidogo. But the wife have been there, yeye ndio amekuwa yani akimshikilia, kama ni watoto ana make sure watoto wamekula. Huyu mtu nasikia ako pale na ako na 12 years like sasa akiwa ile driver, na anaonekana ni mtu mwenye amekoma. Sasa hizi hata huyu maybe ni mtu mwenye ako na watoto high school. Hiyo 30K, tuseme hiyo ni 30K. Okay, mtoto ako high school. Hiyo ni stima. Maybe mahali anakaa nyumba, maybe ana rent. Saa hizi venye uchumi iko juu, chakula useme ati utakuwa umekula vizuri, labda ukule maybe 20K and above kwa mwezi. Kama yani hamko wengi, tuseme kama maybe mko wawili, 25K kukula tu peke yake, kama hakuna kitu ingine. So hao watu unaona ukweli tu wanafinyiliwa. And acheni niwaambie ukweli, unaona saizi ma police officers wengi tunasikianga mtu amejishoot tu, yani hakuna, yani unanyamaza tu unasikia mtu amejishoot. Kuna madam mwingine hata juzi tu alikuwa anaongea hapa kwa nini, anasema yani nyi mnashindanga mkinionea, hata hamjai ni promote, mi nakuanga tu hapa each and every time nyinyi kunionea. Why? Cause yeye yani hata kupromotiwa, yani amekuwa tu pale for years and years na kamshahara ni kale kale. Kama maybe hujapelekwa hiyo class ya juu, ujue tu utabaki tu na ile mshahara. Maybe ni ile tu serikali iseme tumewaongezea polisi wetu pesa. But kama hutakuwa promoted, utaishi tu kwa ile ile mshahara. Unaona? So saa hizi maisha ni magumu, na vyenye anaomba Gachagua, please wakumbuke tu, kumbuka hawa police officers, cause now venye tu yani watakuwa depressed hivi, na pia nchi yetu pia ndio itakuwa tu kwa shida. Hakuna venye wanaweza, wao ndio wanatulinda, alafu tena utuambie ati like yani kila kitu itakuwa sawa wakiwa depressed. Hapana, haiwezi. Yeah, and just remember these are our brothers and sisters wenye wako pale. So nawatakia kila la heri, may God see them through. It's sad. Yani hiyo video yani niliiona nikasikia it's yani ni uchungu, ni uchungu sana. So guys, kindly share my video, like, comment and subscribe kama huja subscribe. Nawapenda sana. Bye bye.